Naitwa Zaidatu Daudi Ramadhani. Mimi ndo mdogo wangu amepigwa risasi. Jana alikuwa anakuja nyumbani kule nyumbani kwangu, maana ndo wanakujaga wanakula afu wanarudi kwa babu. Sasa wakati nipo ndani nilikuwa naangalia TV kidogo, nikasikia milio ya risasi zimelia tatu. Nikamwambia mume wangu kwamba hebu stopisha kwanza movie, akastopisha. Nikamwambia mbona nimesikia kama kelele, nikasikilizia kidogo, nikaona kama kelele zimetulia. Ila mimi roho yangu ikawa imekuwa nzito, yani kabisa nahisi tu hofu tu. Wakati nimekaa akasema mbona afiki, ambaye ni wadogo zangu. Nikachukua simu nimpigie mamangu mdogo ambaye yuko polisi naye ameshikiliwa. Nikapiga simu ya kwanza, ya pili, ya tatu sijamaliza kuita. Namsikia anaikuja kwa kukimbia, anaita Chale Chale, njoo huku msaidie Babu Bakari amepigwa risasi na nani? Na Dogo Janja. Mimi alivyosema vile nilijua labda ni Dogo Janja amevamiwa na watu. Labda ndo naye katika wakati anapita imempiga risasi. Wakati tumetoka nimebeba mtoto nimekimbia huku, anasema kwamba Dogo Janja akampiga, akasema alikuwa anamvamia eti kwamba wanamkaba. Na kama kumkaba sio kweli, maana mdogo wangu mimi hajawahi kukaba, hata watu wanajua. Ndio mpaka nakuja hapa namkuta anavuja risasi. Mwingine alikuwa amekimbia, maana walikuwa kwa wawili. Huyo mmoja amechanganyikiwa. Wamemtafuta mpaka saa 7 ile ndo saa 8 kasoro ndo wamempata.
Mlivyotoka sasa kule ndani baada ya kuambiwa kwamba mdogo wako amepigwa risasi, mlivyotoka nje mliona nini na Dogo Janja alikuwa wapi na alikuwa ameshika nini?
Alikuwa ameshaondoka. Huyu alikuwa huku nyuma mamangu mdogo, maana namjua, alimwambia Dogo Janja, mbona umempiga mdogo wangu risasi? Hadi anasema kwamba babu anasema Dogo Janja akamwambia wewe si Aisha wewe, alafu wakaondoka.
Baada ya hapo sasa,
Baada hapo ndo wakamchukua wakampeleka hospitali. Baada ya kufika hospitali wakasema kwamba waliambiwa na maskari akishatibiwa wapigie simu ili wachukue gari waje kumtafuta Dogo Janja. Lakini wanasema walipomaliza kutibiwa, walipompigia simu maskari akamwambia njooni kwanza kituoni. Walipofika pale kituoni wakaambiwa subirini hapo tutatafuta gari. Akasema wakatoka maskari yule ambaye mmoja anasema anataka kutafuta gari. Walivyotoka wamerudi, akasema wanataka, wakaambiwa hivyo mtakuwa mshikiliwe, maana hii kesi huyu ndo kibaka alitaka kumkamata nani, wamkabe Dogo Janja, kwamba wakatakiwa waweke wote ndani. Yeye mume wangu akasema kwa sababu anaenda kazini na kujielezea ndo wakamwacha yeye arudi, lakini wale wengine wakaachwa pale.
Alipigwa risasi ngapi mguuni?
Mimi nimeona shimo hapa moja, lakini nilisikia risasi tatu zimelia.
Unaiomba nini serikali juu?
Itende haki, haki iangaliwe upande wa haki. Wasiangalie sababu tu ni viongozi au kwa sababu ni superstar. Itendwe haki pia na kwa wadogo zangu. Mimi mdogo wangu wala sio mwizi. Wala hajaikuwa mwizi. Hajaikuwa mwizi. Kwa jana nilijua wamenunulia wadogo zangu. Wadogo zangu mimi nawategemea na baba yetu anatutegemea sisi wadogo zangu. Upande watu tujilee sisi wenyewe.